Mtazamaji, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameamua kumumaliza William Samoei Ruto na timu yake upande wa Mlima Kenya completely, hata kabla ya ziara yao ambayo inaanza wiki ijayo. Maybe kuanzia Jumatatu tutakuwa tunajua wataanza lini, lakini Ndindi Nyoro ameamua, mtazamaji wangu, kuwamaliza kabisa kabisa upande wa Mlima Kenya. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia katika ukurasa wa kijamii wa Facebook wa Ndindi Nyoro kwa hii wiki ambayo imepita, amekuwa active sana, amekuwa akilaunch project kila siku, ana launch project, ana launch barabara, ana launch shule. Kwa mfano tukiangalia tu kwa mfano siku hii ya leo, kama vile unaona hapo kwa screen tayari, kupitia ukurasa rasmi wa kijamii wa Facebook wa Ndindi Nyoro anasema kwamba Commission of Kiharu NGCDF funded project at Kiangange Primary School. We are Africa and Africa is our business. Lakini pia ukiangalia jana, mtazamaji wangu, Ndindi Nyoro pia alilaunch project tofauti tofauti upande wa Murang'a. Kama vile unaona hapo kwa screen, jana Ndindi Nyoro anasema kwamba kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, "Today we visited Kandundu Estate, Murang'a Town for various development projects. We commissioned the already complete road network. Besides tarmacking of the main estate road, we have also applied on the various roads within the estate. We also launched the construction of the new Kenneth Matiba Comprehensive School, Kandundu. The new school will be funded by Kiharu NGCDF. Township MCA Honorable Machigo, Honorable Gladys, Honorable Esther, among men guests and residents attended. Asanteni sana the great people of Township Ward and especially Kandundu for the excellence reception. We are Africa and Africa is our business." Ukiangalia hapo unaona kwamba hiyo barabara imeweza kukamilika, sio zile nimetenga, lakini pia hizo shule zimeweza kukamilika ama ameweza kuzisema kwamba zitakuwa zinakamilika. So Ndindi Nyoro, mtazamaji wangu, ukikumbuka vizuri, juzi tu kina Junet Mohamed pamoja na Kimani Ichung'wah walimshambulia sana katika National Assembly wakisema kwamba Ndindi Nyoro yeye alikuwa anaelekeza pesa zote upande wa Kiharu ili kuweza kufanya development, lakini sasa hivi anajaribu kuwaambia kwamba sasa hivi mimi sio chairman wa budget, lakini bado kazi inaendelea na bado kuna kazi nitafanya upande wa Kiharu hata nikiwa nimetoka nje. Nitatumia NGCDF kufanya kazi ambayo nyinyi mmeshindwa kufanya hiyo miaka yote. So Ndindi Nyoro anamkosesha usingizi William Ruto kwa sababu William Ruto anaweza kuja Mlima Kenya na akose kitu cha kulaunch, kwa sababu tunajua kwamba pengine hakuja kurelaunch project za Uhuru Kenyatta ama pengine haende kurelaunch project ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa almost kumalizia akamalizia alafu a relaunch, kwa sababu ukweli wa mambo, hata ukiuliza mtu wa Mlima Kenya, hakuna project ambayo William Ruto ameanzisha na akakamilisha kutoka wakati ambayo aliingia kwa ofisi. So Ndindi Nyoro ameamua kuwaambia kwamba mimi nitaendelea kulaunch project hata kama mlisema kwamba mimi nilikuwa napeleka pesa kwa Kiharu. Sasa hivi siko siongozi chochote upande wa budget, lakini bado barabara zitajengwa, bado shule zitajengwa na bado maendeleo yatafanyika.
What is making our members, I mean members, to go and benchmark in a colleague's constituency, Mr. Speaker? Because the colleague is receiving more funding because of him being the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed.
Benefit of these monies now lose out because of what is otherwise bad manners by ourselves, those who sat in the Budget and Appropriations Committee. And I say this, Speaker, because we have now reconstituted a new Budget and Appropriations Committee. Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because
Take 1 million. Wenye tuko nyuma tunaona. Kiharu Primary. Hakuna shule kama hiyo, lakini just for demonstration. Kiharu Primary. Then constituency X Primary. Sitaki kusema ini. Hivi ndivyo tulifanya kazi. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million.
Huyu mbunge wa X constituency akipeleka hiyo cheki ya 1 million, ataenda apigiwe makofi, aibiwe. Akitoka kwa gate ya hiyo shule, hii 1 million akiondoka tu hivi, kwanza anaondoka na 160,000. 160,000. Si mnaelewa ni ya nini? Nitanidi kusema kitu hapo. 16% ni nini? Hapo mnaelewa. Hiyo anaondoka nayo kwa gate. Alafu huyu contractor ameleta, huyo sio mtu ya serikali, ni mtu wa biashara. Na yeye anaangalia faida, the least 30%. 300,000. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa geti hivi anaondoka na 460,000. Now, hii yetu tumepeleka hapa from, do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there, mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. So without stealing, without anything, our work will be double than yours.
So mtazamaji wangu, Ndindi Nyoro ni mmoja kati ya wanasiasa ambao kama wataendelea vile wanaendelea, bila shaka tunaweza kuja tukamsema Ndindi Nyoro atakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu jambo la kwanza, yeye sio mwanasiasa ambaye atakujibu. Badala ya kukujibu atafanya matendo ambayo utajijibu mwenyewe. Kama kuna mtu wamemwataka sana ni Ndindi Nyoro, akiwa amenyamaza kabisa, akanyamaza karibu miezi 3. Of course tulisikia kwamba alikuwa shule, alituambia kwamba alikuwa anaendelea na kusoma, so hiyo ndio sababu ambayo alikuwa amenyamaza, lakini watu walikuwa wanazungumza mambo mengi kumuhusu, lakini mpaka leo hii bado hajawahi kuzungumzia hiyo mambo. Yaani ana afford sana maneno ya kuzungumza. Anapenda sana kufanya kazi kuliko kuongea. Mara watu wakasema kwamba ni project ya Uhuru, ni project ya Ruto, it is due Ruto anataka kumtumia Ndindi Nyoro ili agawanye kura za Mlima Kenya. Mambo kama mambo mengi, lakini Ndindi Nyoro yeye hajakuwa akizungumza chochote. Amekuwa akinyamaza tu, anaacha watu tu wanazungumza. Yeye yuko ground na watu wake wanaendelea kutengeneza barabara, wanaendelea kutengeneza lami, wanaendelea kujenga shule na mambo kama hayo. So niambie, mtu kama huyo mtapatana wapi? Mtu kama huyo utamlinganishaje na William Ruto ambaye ni kutenga tu, nimetenga, nimesema hii barabara itaanza kuanzia kesho, nitasema hii, mambo ambayo hayatimii. Lakini huyu anafanya jambo ambalo linaonekana na linafanyika hapo hapo na inaonekana. Ukienda Kiharu, hata wabunge kutoka sehemu tofauti tofauti hapa Kenya wamekuwa wakienda Kiharu tu kuangalia vile Ndindi Nyoro anaendesha Kiharu, kwa sababu inaendelea vizuri, inafanya kazi vizuri. Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, tukiachia video kama hii huo kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.